Serikali imesema ina mpango wa kujenga nyumba 400 kwa ajili ya jeshi la polisi nchi nzima, ambapo imetenga kiasi cha shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi huo, na tayari kiasi cha shilingi bilioni 3.7 kimekwisha tolewa kwa ajili ya kuanza ujenzi huo kwa awamu ya kwanza. Hayo yamebainishwa na Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Ramadhani Kailima, wakati akikabidhi nyumba 10 kwa jeshi la polisi wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, ambazo zilikuwa zikitumiwa na wakandarasi wa barabara ya Mwigumbi Maswa, ikiwa ni ahadi ya Rais Magufuli aliyotoa wakati akiwa waziri wa ujenzi. Taarifa zaidi na Rehema Evans.
Akijibu changamoto zilizotolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu Deusdedith Nsimeki kuhusu upungufu wa nyumba na ofisi kwa jeshi la polisi, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani amesema serikali imeanza mpango wa kumaliza changamoto hiyo.
Serikali sasa ina mpango wa kujenga nyumba 400 za askari katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye thamani ya shilingi bilioni 10, na sasa zimeshatoka bilioni 3.7 zitakazojenga nyumba 148 katika mgawanyo wa mikoa. Naomba nitaje, hii ni awamu ya kwanza. Mkoa wa Dodoma zitajengwa nyumba 50, mkoa wa kipolisi Rufiji itajengwa nyumba 20, mkoa wa Simiyu nyumba 20, mkoa wa Geita nyumba 20, mkoa wa Njombe nyumba 20, mkoa wa Kaskazini Pemba nyumba 6, mkoa wa Kusini Pemba nyumba 6 na mkoa wa Kaskazini Unguja nyumba 6.
Mhandisi Albert Kent, meneja wa TANROADS mkoa wa Simiyu, anathibitisha kupewa maelekezo na aliyekuwa waziri wa ujenzi wakati huo Rais John Magufuli kuwa nyumba hizo wakabidhiwe jeshi la polisi.
Nyumba hizi kwanza zijengwe hapa mjini badala ya kawaida kuwa zinajengwa katikati ya barabara, na zijengwe zikiwa na lengo kwamba mradi ukikamilika wale wahandisi washauri watakao kuwa wanaishi basi zikabidhiwe polisi.
Naibu Kamishna wa Fedha Jeshi la Polisi Leonard Paul ametoa shukrani kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi.
Sisi uongozi wa jeshi la polisi tumefarijika sana. Moja, tunafarijika si kwa sababu ya majengo mazuri tunayoyaona. Tumefarijika la kwanza kwa sababu serikali na nyinyi uongozi wa wilaya hii na mkoa huu wa Simiyu mmetujali mno kutuwezesha kutupatia makazi mazuri.
Mtazamaji, hii ni moja kati ya nyumba 10 ambazo zimekabidhiwa hivi leo kwa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu katika wilaya ya Maswa, na tayari serikali imekwisha toa pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zingine 148 kwa ajili ya jeshi la polisi nchi nzima. Kutoka hapa wilayani Maswa mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam News.